Nia ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha wanafunzi wote, watoto wote wanapata haki ya kusoma. Hawezi kuwa anahangaika huko duniani kutafuta fedha ili watoto waende shule, halafu sisi ndio tuwe wa kwanza kukwamisha jitihada hizo. Mimi nikiwepo hapa, hilo halitatokea. Sambamba na hilo, nataka niseme wazazi wote ambao mna watoto wamefaulu kwenda sekondari, kama mlikuwa hamjasikia kauli yangu, nataka niwaambie kivumbi kinawajia. Una mtoto amefaulu kwenda kuanza kidato cha kwanza hapo Kapalala na mpaka leo hajaenda shule. Ndugu yangu, chukua hatua, yatakukuta makubwa. Sitegemei kwa jitihada zinazofanywa na mbunge na diwani wenu, jitihada zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha watoto wanasoma zikwamishwe na mtu yeyote. Huyo nitakula naye sahani moja. Sasa kama una mtoto amefaulu kwenda kuanza kidato cha kwanza, hujampeleka, yani leo Jumamosi, pambana unavyoweza, ikifika Jumatatu huyo mtoto aende shule. Kivumbi tutakachokiacha hapa hakitasahaulika. Si kwa wote, lakini kwa wazazi watakaokaidi kuwapeleka watoto shule. Lakini hao pia kimbunga hicho kitawahusu wale ambao ana mtoto amefaulu kwenda sekondari, halafu yeye anasema huyu Mama Samia huyu kitu gani? Mimi mwanangu namuozesha. Wewe bwana we. Kafaulu, anatakiwa aende sekondari, wewe unaiona serikali haina maana, unaamua kumuozesha. Yaani muoaji na wewe mzazi, iwe ni baba na mama, mtakuwa na wakati mgumu.